Chitra, mimi nafikiria niache shule ili niolewe. Wewe unanishaurije kama rafiki yangu?
Hivi wewe mwaka huu si ndio unamaliza shule? Kwa nini usisubiri sasa umalize shule ndio uolewe?
Hiyo miezi 9 iliyobaki naona kama najichosha tu. Bora niolewe nianzishe maisha yangu mapya. Maana shule sielewi.
Katika vitu vya kijinga ambavyo utavifanya ni kuacha shule ili mradi uolewe. Kaa chini ufikirie maamuzi yako upya.
Haya, mwanafunzi bora, wewe endelea kusoma ufaulu ufike mbali. Ngoja mimi niondoke. Kaka, mimi nataka kuacha shule. Nataka kuolewa. Maana shule wanafundisha lakini sielewi kabisa. Bora tu niolewe nianze maisha yangu mengine.
Hivi sijakuelewa au nimekusikia vibaya? Unasema kwamba
Nimesema hivi, nataka kuacha shule. Nataka kuolewa nianze maisha yangu mengine.
wewe mdogo wangu una akili kweli wewe? Wewe ulimsikia nani ameacha shule ili aende akaolewe? Hivi wewe kuolewa unaona dili eh? Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Sitaki tena kusikia huo upumbavu wako kutoka kwenye huo mdomo huo. Tutakuja kupasuana.
Kwani kaka, kosa langu mimi nini? Kwani ninaolewa ni mimi au wewe? Mimi nishakwambia nataka kuolewa.
Umekuwa eh? Sasa fanya unachokitaka. Alafu uone nitakachokufanya.
Bwana niache. Nishafanya maamuzi. Utake usitake nitaolewa tu. Babe, najua unanipenda. Na mimi nakupenda pia. Lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Ushaanza tena babe. Kitu gani tena?
Babe, mimi nataka tutoroke. Twende mbali na hapa, tukaenjoy mapenzi yetu. Nahisi nikiwa hapa nitakutafutia matatizo. Si unajua bado nasoma.
Baby, kutoroka tena? Mbona imekuwa ghafla sana? Kumbuka wewe ni mwanafunzi, umebakiza muda mchache sana. Almost kama miezi 9. Kuna nachokuomba, wewe malizia hiyo miezi 9, ukimaliza tutaenda mbali kuenjoy mapenzi yetu. Mimi ni wako, sawa?
Ah babe, mimi sitaki bwana.
Wewe nawe bwana. Sasa sikia nikwambie kitu. Ukimaliza kusoma na kupeleka India, Bombay kwa kina Shalkani hapa, sisi tunakaa hapa.
Ah babe, ushaanza mambo yako.
Ah bwana, sikudanganye bwana.
Shikamoo kaka.
Marahaba, karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia nani amefika.
Hapana. Nani bado hajarudi shule?
Hajarudi? Mbona tumeruhusiwa muda sana?
Bado hajafika hapa. Labda itakuwa kuna sehemu amepitia huko.
Sawa kaka, mimi naondoka. Akirudi mwambie nilikuja.
Sawa, sawa, sawa. Hamna shida.
Wewe, umetoka kufanya nini ndani na kakangu?
Nimefanya nini wakati nimekuja kukuulizia nikaambiwa bado hujarudi shule?
Ulikuja kuniulizia? Mbona ulikuwa una seti seti nguo kipindi unatoka ndani? Wewe usinitanie. Mimi sio mtoto mdogo. Hem, niambie, ulikuwa unafanya nini ndani na kakangu?
Yaani wewe akili yako inawazaga ujinga tu. Sasa sikia, nimekuja kukuambia kesho siji shule. Kwa hiyo mwambie Jessica akupe daftari langu.
Haya, nakuangalia ila kuwa makini. Wewe.
Shikamoo.
Wewe vipi? Mbona umechelewa kutoka shule? Ulipitia wapi?
Hapana kaka. Kuna mwalimu alinipa kazi nimfulie nguo, ndio maana nimechelewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyo mwalimu ameacha wanafunzi wote mpaka amekuja kukuchagua wewe? Una kitu gani special wewe?
Kaka, kwani vipi? Mbona unaniuliza hivyo? Uniamini au?
Hivi mdogo wangu, kwa nini siku hizi nikiongea na wewe unaongea? Kwa nini nikiongea unakuwa mkali siku hizi wewe? Nania, usije ukanivuruga. Nitakuja kukuchapa makofi wewe. Ehe.
Oa. Yale macho yangu au nishaingia mawengi mwanangu. Yaani kifuani saa 6 kasoro kudadeki yani. Kule nyuma sasa yani kichuguu. Ila sikia mwanangu. Wewe luka pale mwanangu.
Hivi mwanangu, huyu dogo super form tu. Hiyo miaka 30 ndugu yangu. Jichanganye uguse pale. Wewe shauri yako itafute jela kwa makusudi.
Babu, mwanafunzi bongo. Wewe sikia, sasa mimi nakupa kodi. Mimi mtaani nakaa na wakusoma. Umeshanifahamu? Tuna miaka hii miwili. Tangu yuko form 2 mpaka sasa form 4 na 20 na hakuna sehemu yote inayojulikana, hakuna mtu yote anayefahamu hilo. Ndio nakupa wewe kodi. Kwa hiyo si kuhusu wa kusoma sijui nini, hivyo ni vitu vya kawaida ndugu yangu. Wewe nenda mwanangu, wewe jilipue. Wewe si mtoto wa kiume mzee.
Nisikilize ndugu yangu. Na kuheshimu sana. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Baada ya ukae uanze kunishauri mambo ya kunipa maendeleo, unashauri wewe upumbavu. Wewe unadanganywa na vimodo vile alivyovaa. Ndugu yangu, ile Segerea ile. Mimi nimetoka huko Bukoba nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta maisha. Sijaja kwa ajili ya kucheza na wanafunzi. Kuacha nifanye kilichonileta. Mimi nina vitu vingi vinanitegemea huko nyuma. Nina familia, nina wadogo zangu. Kwa hiyo mimi sasa niende kudili na huyo mtoto nitapotelea wapi ndugu yangu? Si ndo nasahaulika kabisa.
Mimi nikajua mjanja mwanangu, kumbe mshamba mwanangu. Wewe sikia. Baada ya mwaka mmoja muone mtoto wajanja wataopoa wataanza kuloka naye. Wewe si unasema elile embe bichi. Unaweza unalipandia juu na lile na chumvi kudadeki zako. Changamkia fursa.
Achana na mimi ndugu yangu. Siku nyingine kama una vitu vya maana naomba usinitafute. Nawaza upumbavu kila mtu.
Oh, mapenzi yananiliza yananichanganya, kutwa usingizi sipati, nahesabu mabaya.
Halo mpenzi. Ndio nipo njiani hapa natoka shule. Ah, sawa. Nisubiri usitoke, nakuja. Aya babe.
Baby. Hauogopi kuja na uniform mpaka hapa?
Babe na wewe. Hizi ni nguo kama nguo nyingine tu, wala zisikushtue.
Okay, anyway, tuachane na, lakini unajua nimemiss sana ile show.
Hey, babe. Ndio kila siku. Hata upumziki.
Unajua mpenzi wangu, ile kitu haichoshi. Alafu kila siku nazidi kukuona mpya. Kwa hiyo wewe nipatie tu hata kidogo, alafu kesho tutapumzika, sawa mama?
Kwanza tuachane na hayo. Mimi mzee na njaa.
Njaa tu, hilo swala dogo sana. Sasa sikia, ngoja mimi niingie mtaani hapo nikadake vichipsi yai na vikukukuku, si unajua? Alafu ule, alafu uliwe. Ni kama kuku mchana anakula mchele, usiku analiwa na wali.
Sawa baby. Hamna shida, lakini tu usichelewe. Uwe makini huko njiani usije ukaniibia bure.
Usijali, nitawahi na nitakuwa makini pia. Lakini na wewe makini.
Sawa babe.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Usitoke.
Aya.
Bye.
Bye.
Chitra huyo, mambo.
Poa, shikamoo kaka.
Unajua wewe ni mrembo sana Chitra. You looking so beautiful. Sijui umeomba siku gani wewe. Yaani mtoto fulani hivi uko simple sana. Okay, anyways, nisikupotezee wakati wako. Kama utojali unaweza ukachukua hii ikakusaidia hata kwenye mazingira ya chips, si unajua vitu vidogo vidogo vya shuleni eh.
Sikia we kaka, sina shida na hela yako. Hujui kama mimi ni mwanafunzi? Na ukiendelea kunisumbua nitakushtaki polisi.
Ah, Chicha, polisi wanatafuta nini tena? Alafu unajua watoto wazuri wanaga pigo kama za kwako. Yaani one take, yani kwa mbili mbili imeisha. Wewe unajiongeza unachukua tinta. Mbona mimi sina noma?
Kama umezoea kuwapatapata hao wajinga, sio mimi.
2000 usahau. Anyway.
Kani? Kani? Kani?
Huyu si kaka huyu. Amekuja kufanya nini hapa? Au anajua niko hapa? Mungu wangu, nimekwisha mimi leo.
Nikiwa mikononi mwako.
Unajua, sikuwahi kufikiria kuna siku naweza nikamwamini mtu kama nilivyokuamini wewe. Watu wengi waliniahidi mambo mazuri, lakini wewe huahidi tu, unafanya kwa vitendo. Nikiwa na wewe nahisi salama, sio kwa sababu una nguvu kuliko mtu mwingine, kwa sababu moyo wako una upendo wa dhati kwangu. Wewe sio tu mwanaume ninayekupenda, wewe ni kama rafiki yangu, nguzo yangu, amani yangu. Kwa jinsi unavyoniangalia, unanifanya nijihisi mtu wa thamani na mtu wa pekee hapa duniani. Na kama kuna kitu ninachomuomba Mungu ni kukupa wewe maisha marefu, ili nizidi kuona tabasamu lako, kusikia sauti yako ikitaja jina langu kwa upole ule ule. Please, naomba usibadilike, kwa sababu moyo wangu umekuchagua wewe, sio kwa bahati mbaya, bali kwa uhakika. Na kama dunia ikinigeuka siku moja, najua nitakuwa salama kwa sababu wewe uko upande wangu.
Unapoongea hivyo unanifanya nasahau hata kupumua. Kiukweli sikuwahi kukutana na mwanamke yote ananifanya nijihisi hivi ninavyojihisi. Si kwa sababu ya uzuri wako tu, bali ni kwa sababu ya moyo wako. Unajua kwa nini natetemeka kila ninapokusogelea? Ni kwa sababu wewe ni wa kwangu na mimi ni wako. Mara kadhaa nikikushika najihisi kama dunia imetoweka. Tumebaki mimi na wewe dunia hii. Natamani uwe karibu yangu siku zote. Pia natamani uwe sehemu ya pumzi yangu. Uwe mwanzo na mwisho wa siku zangu. Na kama kuna kitu cha kupambania katika dunia hii, basi nitahakikisha napambania tabasamu lako lisipotee.
Unajua ni kwa nini natabasamu bila sababu? Wewe ni ndoto ambayo sikujua kama nitakuja kuiota.
Unavyonishika hivi, najihisi kama dunia yote imesimama inatuangalia sisi tu.
Usiniangalie hivyo kwa sababu utanifanya nisahau kila kitu ambacho natamani kukwambia.
Basi usiseme, we niangalie tu.
Unajua kila nikikuona hivi natamani dunia isimame.
Uliponiambia nakupenda, nilihisi mbingu imeshuka karibu. Midomo yako iliponikaribia, nilipotea kwenye hisia zako.
Tuzame pole pole katika joto la mioyo yetu.
Hakuna kesho wala jana, ni sasa tu, mimi na wewe. Usiku huu ni wetu milele, mapenzi yetu yamejaa mwanga.
Nishike pole pole, usiniache.
Moyo wangu ni
Babe, I love you.
I love you too, mama.
Nishike pole pole, usiniache.
Moyo wangu ni wako daima, usiku huu nyota zishuhudie.
Ahadi zetu zisifutike katika sauti ya kunong'ona.
Tumeandika historia ya penzi.
We, umetoka wapi na ile begi? Alafu mbona jana uliondoka hapa umevaa uniform za shule na saizi umerudi umevaa hilo dela hilo?
Nilikuwa kwa rafiki yangu Chicho najisomea. Kwani vipi?
Ulikuwa kwa Chitra unajisomea. Umeanza lini? Wewe tangu lini unajisomea kwa Chitra mpaka usiku? Nania? Umeanza tabia mbaya mdogo wangu. Wewe ulikuwa kwa Chitra, ulikuwa kwa mwanaume wako. Nania? Wewe mdogo wangu, akili zako umezipeleka wapi siku hizi? Wanaume wewe watakusaidia nini? Nani siku hizi unaamini kwenye wanaume kuliko hata elimu? Yaani unaona elimu kama ni kitu kimoja cha ajabu tu ambacho hakikufai katika maisha yako, alafu wanaume ndio wanakufaa, sio? Sasa nakwambia hivi, mimi kama kaka yako, kama mlezi wako hapa nyumbani, Nania, siku nitakayokuja kumjua huyo mwanaume wako, haki ya Mungu, yaani wewe na huyo mwanaume wako mtaenda jela.
Acha kunitishia jela bwana. Fanya vyovyote unavyoweza. Alafu sipendi kufuatiliwa. Usinifuatilie. Mimi sio mtoto.
Hauogopi jela eh? Nani amekuwa uogopi jela sio? Sasa kama uogopi jela unaogopa nini? Sasa kaburi linakuita. Kama uogopi jela utakufa na ukimwi, nakwambia. Kaburi linakuita.
Kaka, kwa nini unapenda kunifuatilia sana? Mimi ni mtu mzima, usinifuatilie hivyo. Hata mama yangu angekuwepo asingekuwa ananifuatilia kama wewe.
Huyu mtoto kimemkuta kitu gani? Huyu mtoto anajiona nani katika hii dunia hii? Anajiona kwamba kamaliza kila kitu eh? Mtoto mdogo unaacha kusoma, unawaza ngono na mambo ya kishenzi. Mungu we, naomba unisaidie mdogo wangu mimi huyu. Asije akapata maradhi, asije akapata magonjwa makubwa huyu. Ikaja ikawa shida hapa nyumbani.
Wapi? Hebu sogea hapa. Nani? Unaweza kuniambia unaenda wapi na hili begi?
Naenda kukaa kwa shangazi yangu. Nahisi nikiwa huko nitakuwa na amani sana kuliko kukaa hapa. Maana unanifuatilia fuatilia sana, alafu sikuelewi.
Unaenda kukaa kwa shangazi yako unahisi kwamba utakuwa na amani sana kuliko hapa. Labda nikuulize swali moja. Hivi kutoka hapa nyumbani mpaka shule na kutoka kwa shangazi kule Mabwepande mpaka shule, mbali wapi?
Hapa mbali.
Mbali hapa eh? Mdogo wangu wewe bado mtoto mdogo sana. Lakini wewe kwa jinsi unavyoona huo mwili wako ulivyokuwa mrefu, unahisi labda umekuwa. Nani ya wanaume hawa ni watu waongo sana. Yaani sisi hapa ni viumbe waongo sana. Wanakudanganya. Wanakupotezea muda. Watakuchezea, mwisho wake watakuja watakuacha wewe. Alafu akikuacha itakuwa shida kwetu sisi. Pengine watakuacha na mimba au na maradhi. Nani hauendi kwa shangazi? Hauendi kwa shangazi. Unaenda kwa mwanaume wako ambako umelala jana. Sasa mimi mdogo wangu wewe nikufanyie nini labda ndio uone kama kaka yako nakujali na kupenda na kuthamini? Kwa hiyo unavyoenda kwa mume wako huyo, ina maana shule wewe ndio hauendi tena wewe. Si ndio manake?
Kwani nikienda kwa shangazi sisomi? Si nimekwambia naenda kwa shangazi au nimekwambia naenda kwa wanaume?
Nani? Mimi sio mtoto mdogo. Umeona ndevu hizi? Mimi sio mtoto mdogo. Nimeanza kuliona hili jua hili kabla yako wewe. Hii michezo yako unaileta hii, mwisho wake mbaya. Si umesema nenda kwa shangazi? Sawa, wewe nenda. Lakini narudia tena. Nikija kumjua huyo mwanaume wako anayekupa kiburi, utaenda jela. Na huyo mwanaume wako anayekupa kiburi huyo ataenda jela.
Sasa ngoja nikwambie, hiyo jela yako siogopi na wala unitishi kwa lolote. Jela jela. Ha, na ninaenda kwa shangazi, huna cha kunifanya.
Nani? Wewe nani wewe? Wewe binti umekuaje siku hizi wewe? Mbona umekosa akili kiasi hiko? Nani ya mdogo wangu? Nani aliyekuloga? Mungu naomba unisaidie mimi mja wako. Huyu mdogo wangu asije akapata mimba huko anakoenda huyu, kwa sababu ndicho kinachofuata hiki. Mama na baba huko mlikolala, njooni mje muone mwanenu huko anavyonitesa mimi. Nani ananisumbua? Ananisumbua nani ananisumbua?
Wa Beach Boy, unakumbuka juzi kati hapa tulikuwa tumepoa hapa hapa. Kakapita kama nzi fulani hivi nikakuelekeza ukafuata ukaniambia sijui nini. Ukakachomolewa na kakumbuka kale. Basi bana, juzi kati naingia mtaani hapa kumdakudaka mazingira ya mtoto, si unajua? Akasema ngoja nikamchukulia hata vichipsi. Nafika kati mwanangu nisikutane nacho na kabegi kake. Nikasema namaliza hapa hapa kama chizi. Oa si nikakisimamisha mwanangu, nikaanza kukielekeza. Pangilia misondo, pangilia misondo. Kasinchomolee kwa nini mshikaji wangu? Kweli kale katoto kanapenda sana kusoma inaonekana.
Hivi ndugu yangu, wewe unajitaka kweli wewe? Unajipenda wewe? Kwa nini unaendelea kumfuatilia yule mtoto? Yule mwanafunzi ndugu yangu. Yaani wewe maisha yako yapo hatarini. Unajitafutia matatizo. Yule mwanafunzi mtoto mdogo sio miaka 14, bado unampenda, unaendelea kumfuatilia. Wewe si uniambia una mtu wako, unaishi naye mpaka sasa hivi upo form 4. Kwa nini sasa unamfuatilia mwanafunzi yule mdogo? Achana naye ndugu yangu, focus na maisha yako. Pambana, fanya kazi, mademu utawapata huko mbeleni. Sasa hivi focus na maisha ndugu yangu.
Oa sikia, uoga wako ndo maskini wako mwanangu. Wewe unasema pambana pambana, wewe uko wapi? Kila siku tupo kijiweni hapo. Shilingi 10 hauna mfukoni. Au nikwambia na shida 10,000 unanipa. Maisha ndo haya haya mzee. Ila yote tisa. Jana mwanangu mtoto sasa amekuja mtaani yule ya kusoma. Jana mwanangu nimekesha naye kuanzia usiku mpaka asubuhi, huwezi amini. Yaani hapa tunavyoongea ndio sasa hivi nimwacha najiandaa naingia mtaani. Kwa hapa nilipo mshikaji wangu kiuno kinaniuma kinoma na hapa nataka nitafute sehemu nikapoe nipate juisi baridi, maana hapa Sio kwa kazi ambayo nilifanya jana mshikaji wangu. Oa, wa kusoma watamu asikwambie mtu. Ila kama hautofikiria jela, wa kusoma watamu sana.
Yaani wewe si unakosaga habari za kuongea? Yaani si unakuaje wewe? Kila tukikutana habari ndo hizo hizo. Kila siku unaniambukiza huo ujinga. Nisikilize ndugu yangu, mimi najiheshimu. Najiheshimu, sio mpumbavu kama wewe. Acha huo ujinga. Sasa kama umelala naye imekusaidia nini? Si jela hiyo. Haya, itakuwaje huyo demu akifia nyumbani kwako? Utafanya nini? Wazazi wako wagundue huyo demu yupo kwako, wanakufanyaje wewe? Yaani unakatisha ndoto zake kwa ajili ya mahusiano. Kani, acha ujinga ndugu yangu. Pambana. Kuwa unakuwa hivyo. Alafu mimi sitaki marafiki wa design hii. Kama utaendelea kuwa na huo ujinga wako, mimi na wewe rafiki wetu basi hatuendelei kabisa ndugu yangu, sitaki ujinga mimi.
Sema boka mshikaji wangu una mambo ya kizamani sana. Yaani unapenda kufikiria vitu negativity yani vitu ambavyo unafikiria sawa. Jaribu kufikiria faida. Just imagine kuna wasela wangapi wanaishi na wanafunzi, lakini hakuna chochote ambacho kimetokea. Kwa katika maisha usiwaze kupotea, waza faida. Sasa mimi nakopa mchongo. Kwa baridi, afu unavyosema masuala sio ya kuwa rafiki sijui nini, we baridi unavyoona hivyo hivyo. Kwa sababu huwezi kuniambia tuna huo rafiki yangu mimi na wewe eti kisa mademu. Hai inaingiliana vipi sasa? Mimi naishi na wakusoma, wewe unafanya maisha yako. Fanya maisha yako kama vipi urafiki basi, kwani lazima ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, wewe cha kufanya nikutanishe na huyo binti, nimuone, nitambulishe kwake ili nimjue vizuri. Maana tunaongea juu kwa juu lakini binti mwenyewe simjui. Wewe nikutanishe naye nimjue, nijue ni nani sasa, nijue tunafanyaje. Sio, umenielewa eh?
Sema mshikaji wangu weka mdomo sana. Yaani usinge kama pepe ningekutambulisha. Sasa sikia, muda ukifika utamjua shemeji yako. Acha kwanza mimi nikapoe kwanza nikapumzishe kiuno. Maana mgongo unaniuma kishenzi. Si unajua nimekesha jana.
Haina shida ndugu yangu. Fanya hivyo nimjue huyo binti ili nijue tunafanyaje.
Wewe usijali, ngoja mimi niingie mtaani kata.
Tumeandika historia ya penzi. Uliponiambia nakupenda, nilihisi mbingu imeshuka karibu. Midomo yako iliponikaribia, nilipotea kwenye hisia zako.
Nani ya mpenzi wangu? Unajua unanishangaza sana. Alafu unanishtua, naona na mabegi tena. Kwema?
Kwema, lakini kaka amesafiri. Kwa hiyo nimeona bora nije nikae hapa kwako siku mbili tatu hivi. Alafu kaka akirudi na mimi nitaenda nyumbani.
Unajua Isma mimi ni mshikaji wangu sana baby. Na safari zake nyingi huwaga ananiambia. Unaweza kuniambia ameenda wapi safari hii?
Mimi mwenyewe sijui, kakaangu ana mambo mengi sana. Hata alipoenda, kaenda ghafla tu, sasa sijui kaenda wapi.
Okay, anyways, wanasema kwamba vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Kwa mimi namwombea kaka huko alipoenda akae hata miaka 10, 20, alafu akirudi akukute uko na wajukuu zake.
Wewe naye wewe una tamaa sana eti? Una hamu ya mtoto?
Sasa wewe upendi mtoto kwa?
Mimi muda bado bwana. Muda ukifika nitazaa tu.
Kwa unasema hata kama ukimaliza shule upo tayari kunizalia.
Ah, mpaka unioe kwanza, alafu ndo nikuzalie.
Kwa kudeka tena kwa sababu upo kwa beach boy wako. Okay. Vipi kwanza umekula?
Hapana, sijala na nasikia njaa kweli.
Nilikuwa nataka niingie kati hivi nikachukua mazingira ya chakula. Sema umeniwahi. Kwa sasa hivi itabidi tuchukue kama sio sahani moja, nachukua sahani mbili ya mgeni. Baada ya muda kadhaa nachukua tatu, ya kwangu, ya mama na ya katoto.
Yaani wewe mambo yako bwana. Nenda kanitafutie chakula, mimi nina njaa bwana.
Okay, anyways, poa basi ngoja mimi nikuache nikachukua mazingira.
Haya poa, baadaye.
Okay, usitoke lakini.
Sawa, haina shida.
Okay.
Haya, bye.
Bye. Fumba macho basi baby. Lakini usifungue sawa?
We naye usije kuniletea pipi kama ile juzi. Fanya haraka basi.
Hamna bana. Leo nataka niwe romantic sana. Sema wewe fumba macho afu utaona nini kinatokea.
Karibu nami, usiniache mbali.
Pumzi zako ni dawa.
Fungua.
Wow, kumbe shanga. Umenunua kweli hizi au umetoa kwa dadako?
Wewe mwanamke bwana. Hizi mimi nimezitafuta kwa jasho langu. Si unajua mimi ninavyopenda miogo. Nikasema hii hela kula miogo, ngoja nimchukulie mpenzi wangu kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo chukua, nimekupatia kama zawadi.
Kumbe umesacrifice kula miogo. Basi ngoja nivae nione kama zitanipendeza.
Na imani zitakupendeza sana. Pia nataka mtaa mzima wajue kama nimekuwekea alama ya umiliki.
Alama ya umiliki? We nani? Mfalme wa wapi?
Ah baby, mfalme wa moyo wako.
Aya, sawa, mfalme wa moyo wangu. Lakini sikukuu nyingine nataka uniletee bangili pia.
Ah baby, kwa umefanya kama ni mwendelezo. Kwa leo shanga, kesho kutwa bangili. Unajua utaniua baby. Si unajua kazi zangu ngumu.
Usijali, mapenzi ni kama investment. Leo shanga, kesho ndoa.
Umefikiria mbali sana mpenzi wangu. Okay, mimi natamani iwe hivyo lakini wewe ivae sasa hivi nione na kukaaje kwanza.
Sawa. Lakini babe, nikuulize kitu.
Unaweza kuniuliza.
Hivi ikitokea siku moja nikatangulia mbele za haki kabla yako, utachukua muda gani kumpenda mtu mwingine?
Baby, na kwa nini unaniuliza hivyo?
Nataka kujua tu ili nijue ni muda gani utanisahau.
Kukusahau wewe ni kitu ambacho hakiwezekani baby, kwa sababu wewe sio tukio katika maisha yangu, bali wewe ni sehemu ya historia katika moyo wangu. Na kama ikitokea umetangulia mbele za haki, na kupromise sitampenda mwanamke mwingine yoyote yule, kwa sababu tayari utakuwa ushaondoka na funguo za moyo wangu.
Lakini maisha lazima yaendelee, si ndivyo?
Maisha lazima yaendelee, lakini mapenzi haya hayawezi kuweka katika sawa la kalenda. By the way, hata nikimpenda mtu itanichukua muda mrefu sana, kwa sababu utakuwa umeniachia alama kubwa sana ambayo haiwezi kufutika katika maisha yangu.
Kweli unanipenda hivyo?
Of course nakupenda kuliko maana maneno yanavyoeleza, kwa sababu umenifanya nijue namna mapenzi ya kweli ni yapi. Na hata kama ikitokea nimempenda mwanamke mwingine, basi nakupromise kwamba katika moyo wangu kutakuwa kuna kipande ambacho kimeandikwa jina lako.
Wow, unanifanya nijisikie wa kipekee sana.
Of course wewe ni kipekee sana kwangu, na siwezi kukulinganisha na mwanamke yote yule katika mizani. Na kama ningekuwa na uwezo wa kuchagua, basi ningemuomba Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu sana mpaka uzee wetu ndio tutenganishe.
Basi usikubali nitangulie. Nataka nikuone kizee changu.
Mimi mwenyewe natamani kukuona maliki yangu ukiwa ndani ya uzee. Natamani tujione tukiwa na nywele nyeupe sana. Lakini still nitaendelea kukupenda.
Kani ndugu yangu. Kani.
Ah, Boka vipi mwanangu?
Safi ndugu yangu, samahani sana ndugu yangu, shemeji. Nisamee bure yani. Uliniambia upo na shemeji, lakini sikujua kama bado yupo. Nisamee sana ndugu yangu, yani nimezoea kama kawaida yetu.
Yeah, niko na shemeji yako. Kwa nadhani baadaye tutasomana.
Haina shida ndugu yangu, basi mimi ngoja nitangulie kijiweni.
Babe, huyu rafiki yako hawezi kwenda kutangaza mahali popote.
Trust me baby. Hawezi kutangaza sehemu yoyote ile kwa sababu namjua vizuri sana. Na huyu mshikaji alikuja hapa ni mwanangu wa muda mrefu sana. Kwa na kupromise kwamba hautosikia sehemu yoyote ile taarifa za yeye kuwa hapa. Kwa hiyo usiwe na shaka, relax sawa.
Lakini usipende kuamini watu.
Kama nilivyokuambia hautosikia taarifa yoyote hii sehemu nyingine ikizagaa. Kwa trust me. Sawa baby.
Basi sawa.
Sawa. Okay, uvae basi nikuone unavyoonekana baby.
Basi sawa.
Karibu nami, usiniache mbali.
Pumzi zako ni dawa ya roho yangu.
Sijakuelewa, ulikuwa unamaanisha nini? Kwamba unajua kuhusu nini?
Nania, najua kila kitu. Umetoroka nyumbani kwenu na kwenda kuishi kwa Kani. Hivyo unamjua Isma? Nakuuliza, unamjua Isma vizuri? Hebu nisikilize kwa umakini. Nilichokiona kwa Kani sio maigizo. Ni kweli kabisa. Nyie mna mahusiano ya kimapenzi.
Kwani tukiwa tuna mahusiano ya kimapenzi wewe anakuhusu nini? Au unanitaka?
Ah, Nania. Sikia nikwambie. Sitaki niongee sana. Na siwezi kupigizana kelele na wewe.
Kuna option moja tu. Nataka nilale na wewe siku moja. Tukimaliza sitomwambia mtu yoyote na utakuja kusikia hizi habari sehemu yoyote ile.
Unanishangaza. Ulale na mimi. Una hadhi ya kuwa na mimi ukijiangalia wewe. Nitazame mtoto mzuri kama mimi. Unaweza ukanipata kirahisi unavyofikiria wewe? We kaka, unafikiri mimi malaya sana eti? Mimi sio malaya. Na mtu wangu na tunapendana sana. Usituharibie.
Kama sio malaya, kwa nini kusubiri umalize shule ndio uolewe? Ukaamua kudakia juu kwa juu. Hizo si tamaa hizo. Sikia nikwambie nani. Nadhani haunijui vizuri. Sasa naenda kumwambia Isma kila kitu nilichokikuta kwa Kani. Ole wako mwambie hizi taarifa Kani. Ole wako Kani aniambie kuhusu hili. Wewe kitakachokuja kukukuta hautokaa usahau katika maisha yako. Nadhani Isma unamjua vizuri wewe. Muone kwanza. Kwa hiyo utachagua kusuka au kunyoa.
Baby, unajua tangu ulivyorudi umekuja huko sawa kabisa. Hali ya kuwa umeondoka ukiwa na furaha zako zote. Na hiyo hali imekuanza tu ulipotoka. Vipi huko ulipoenda? Kuna mtu amekuzingua yote?
Hamna shida babe, niko sawa tu.
Nania, wewe ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana. Nakujua vizuri sana. Of course najua momenti zako zote. Ukiwa katika furaha nakujua, ukiwa katika huzuni nakujua. Kila kitu ambacho napitia mimi najua. Kwa haina sababu ya kuendelea kunificha. Ni heri tu kaniambia ukweli bwana, kuna 1 2 3 kuliko kuendelea kunificha. Please come on. Naomba uniambie kuna shida gani?
Hamna, hata usijali, mimi niko vizuri tu. Ni wasiwasi wako.
Mimi najua tu kuna kitu kinakusumbua lakini hutaki kuniambia. Ina maana siku hizi umeanza kunificha. Hatuaminiani tena, sio?
Hapana, ni mambo ya shule tu.
Okay, kama ni mambo ya shule anyways. Kwa hiyo leo nimemiss kula chakula ambacho utakipika wewe mpenzi wangu. Tumeona leo bora tusiende mgawani. Kwa hiyo nimeplani kwamba nikachukue jiko, nikachukue na mchele, labda na samaki, ili tuweze kupika. Au unasemaje?
Sawa, kachukue.
Unajua unanichanganya baby. Yaani nani yule unayemfahamu mimi sio nani ambaye anaongea sasa hivi. Lazima kuna kitu kinakusumbua lakini hutaki kuniambia. Ila anyways, huona labda siku yako ya leo haiko vizuri au haiko sawa, kwa sababu inatokea siku za binadamu. Kuna day unaamka tu hauko sawa. Ni siku stress sana. Ngoja basi mimi nikachukue mazingira ya jiko alafu tuweze kupika, sawa?
Wewe hata usiwe na wasiwasi na mimi. Wewe nenda kanunue hilo jiko tuje tupike.
Tabasamu basi ili nijue kama uko sawa. Baby, tabasamu. Najua unaniigizia bado una furaha. Okay, anyways, ngoja basi nikachukue jiko tuje tupike.
Nenda bwana kachukua hilo jiko tuje tupike.
Sawa.
Moyo wangu ni wako daima, usiku huu nyota zishuhudie.
Ahadi zetu zisifutike katika sauti ya kunong'ona.
Nimekaa nimewaza, nimeona siwezi kufanya hicho kitu kwa sababu mimi na mpenzi wangu tunapendana sana na siwezi kumsaliti. Nilikuwa nauliza kwani hamna option nyingine?
Nani? Wewe na mpenzi wako mnapendana sana eh? Huwezi kumsaliti mpenzi wako. Sasa sikia nikwambie. Unaishi na bonge la mpumbavu. Kani hana akili hata kidogo. Kani wa kunishauri mimi nitembee na Chitra kweli? Yaani rafiki yako wewe mimi nikatembee naye mtoto mdogo yule? Ndio huyo mpenzi wako ambaye unasema hamwezi kuachana eh? Sasa nisikilize. Unajua kwa nini nimechagua tufanye mapenzi? Kwa sababu nilikupenda sana before.
Nania, mimi nilikuwa nakupenda sana. Nilikufa nikaoza kwa ajili yako. Lakini nikasema ngoja kwanza umalize shule, alafu ndo nitaingia kwenye mahusiano na wewe. Umeniwahi sasa. Umeenda kutoka na Kani. Na sio mnatoka tu, bali ni mume wako. Umehama na kila kitu nyumbani kwenu, umehamia kwake. Kwa sasa hivi wewe ni mke wa mtu. Nania, naomba unikubalie tafadhali. Niweze kulala na wewe usiku mmoja tu basi. Nakuomba, sina option nyingine tafadhali.
Kwa hilo sitaweza. Nishakwambia tunapendana sana na mpenzi wangu, kwa hiyo siwezi kumsaliti. Bora tu unipe option nyingine.
Hamna namna. Option nyingine iliyopo ni ngumu. Nadhani utachagua ile ya mwanzo. I need 1 million only.
Milioni 1?
Only. Nani anisikilize? Sina muda wa kupoteza. Kama umeingia kwenye mahusiano, tayari wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo unajua pa kuipata. Nenda kashauriane na mpenzi wako, ujue mnafanyaje, niletee milioni 1 yangu. Kwa hiyo nakupa muda. Ikifika jioni bila kuniletea hiyo hela, naenda kuyabwaga mtaani. Naanza na kwa kakako Isma. Nadhani unamjua vizuri wewe. Kitu atakachokuja kukufanya hautokaa usahau katika maisha yako. Kati ya wewe na huyo mume wako unayemuita nyonga kariaini, eh? Wewe kuwa makini. Niletee milioni 1 yangu jioni.
Sasa mimi hiyo milioni 1 naitoa wapi na bado mwanafunzi? Ni Mungu wangu. Mbona majanga haya? Babe, nilikuwa naomba unisaidie milioni 1.
Milioni 1 hii naijua mimi au unazungumzia milioni 1 gani?
Ndio hiyo hiyo babe, please, naomba unisaidie, nina shida nayo.
Unaweza kuniambia una shida nao gani?
Kuna mambo yangu tu yameingiliana. Kwa hiyo nilikuwa nataka niyasolve.
Lakini milioni 1 ni pesa nyingi sana mpenzi wangu. Sidhani kama utaamini kitu ambacho nataka kukwambia. Yaani kusema kweli ule wa Mwenyezi Mungu, hiyo milioni 1 naishia tu kuisikia kwenye midomo ya watu. Pia naisikia watu wakiandika tu milioni 1, wengine wanasema na 0 0 10 sijui. Yaani sijawahi kuiona wala sikuwahi kutegemea kuipata kwa kipindi hichi cha sasa, kwa sababu kama unavyojua biashara zangu ni ndogo ndogo. Lakini akijaribika kitu mpenzi wangu, ngoja nitajaribu kwenda kuongea na mshikaji wangu kama atanipatia. Akinipatia nitakupatia mpenzi wangu.
Babe, na shida kweli. Basi tufanye uuze hiyo simu afu unisaidie hiyo pesa.
Lakini mpenzi wangu, simu yangu ina thamani ndogo sana ukilinganisha na hiyo pesa ambayo unahitaji wewe. Milioni 1 ni pesa nyingi sana mpenzi wangu. Hata kama nikisema niuze hiyo simu ina thamani kama kiasi cha 200,000 tu. Lakini usijali, wewe niombe kwa Mwenyezi Mungu na imani litafanikiwa. Kama hatonipatia nitajaribu kujua simu naifanya kwa namna gani ili niweze kuiuza, ili niweze kupatia hicho kiasi cha pesa mpenzi wangu.
Basi pambana babe, nakutegemea ujue. Wewe ndo mpenzi wangu, sina mwingine wa kumkimbilia.
Mimi ninachokuomba tu niombe kwa Mwenyezi Mungu ili niweze kuipata hiyo pesa niweze kukuridhisha mpenzi wangu.
Nakuombea kwa Mungu upate.
Sawa, basi ngoja mimi niende nimwahi tujue naipata vipi hiyo pesa.
Sasa ndugu yangu, wewe unataka milioni 1. Unataka milioni 1 ya nini? Unataka kuifanyia nini? Kwa usawa kama huu ndugu yangu, kweli milioni 1 sio mchezo. Ndugu yangu Kani, hali ngumu, maisha yenyewe unayajua, kazi zenyewe za kuungaunga. Hiyo milioni 1 tunaitoa wapi?
Nilikuwa na vipengele vyangu binafsi ambavyo vinanisibu kwa sasa. Mimi mpaka nimeamua kukufuata wewe hapa mshikaji wangu, naamini wewe ndio kimbilio langu la mwisho. So kama utakuwa nalo ni vyema ukanisaidia, aidha kwa kunikopesha au kwa kunipatia.
Umenishtua sana ndugu yangu. Yaani umenishtua. Hiyo milioni 1 mimi sina. Kazi zenyewe hizi za kuungaunga, hatuna mifumo. Hiyo hela ndugu yangu inatoka wapi? Ingekuwa 200,000 100,000 ningekusaidia. Ningesema ngoja labda nikakope sehemu hata kwa Isma mshikaji wangu anikope hiyo hela nikupe ndugu yangu.
Force unavyojua wewe, lakini mimi hiyo milioni sina, utanisamehe.
Mimi nipo tayari kuweka hata simu yangu bondi ili mradi tu nipate hiyo pesa. Na kama ulivyosema kwamba una 200,000, sijui uende kwa Isma ukaniazime, utakuwa umefanya vizuri sana. Kikubwa tu mimi niweze kupata hiyo pesa. Hata ukitaka niweke godoro, bondi, simu, kila kitu ambacho kinanihusu mimi nipo tayari kuweka bondi, mradi nipate hiyo pesa. Kwa sababu ni muhimu sana kwa leo. Na ni muhimu sana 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 kama nitaipata kwa sasa.
Kani nielewe. Shida sio kuweka simu bondi. Yaani mimi nakuamini sana ujue. Hata ungesema nataka milioni 10 kama ninayo nakupa bila hata kuandikishana. Sasa simu ya nini? Wewe si ndugu yangu? Kwa hiyo ninavyokuambia hiyo hela sina. Kweli kabisa ndugu yangu sina. Ningekuwa nayo nishakupa muda, yani tusingeongea muda mrefu. Nishakupa muda, chukua hii hapo. Lakini sina mpaka tunafika huko sasa kwenye kuweka bondi. Sio kweli ndugu yangu. Ningekuwa nayo hela nishakupa lakini sina. Hali yenyewe ngumu hii.
Basi sawa ndugu yangu, nisikupotezee muda wako na wakati wako. Basi ngoja mimi nitajua namna gani naweza kuipata hiyo pesa.
Yanaimba wimbo wa mapenzi.
Samahani sana. Pole sana, sikujua kama kuna mtu atapita hapa.
Usijali. Hizi ni ajali tu huwa zinatokea.
Samahani, tunaweza kuingia ndani nikakusaidia kukausha nguo zako? Usijali, naishi mwenyewe.
Sawa.
Unakata kama unakata kuni.
Babe, nenda zako. Babe, vipi kuhusu ile milioni 1 umeipata?
Kuhusu ile issue naweza kusema kwamba kwa siku mbili hizi imeshindikana. Nimejaribu kuingia katika kila kona. Nimejaribu kufanya mipango yangu yote ile ila imeshindikana. Naweza nikasema ni kama fungu la kukosa. Lakini Mungu amtupi mja wake. By the way, kuna mshikaji wangu mmoja hivi niliongea naye akaniambia kwamba hiyo pesa naweza nikaipata, lakini sasa kwa sharti la kufanya kazi. Baada ya kumuuliza kazi gani, akaniambia kwamba kuna kazi ya kusafirisha mzigo mkoani. Kwa hiyo itanichukua almost kama 1 week hivi kurudi.
Wiki moja? Mbona siku nyingi sana babe? Hapo ndo niacha na nani?
Of course wiki moja ni siku nyingi sana kama unavyosema. Lakini sasa nakumbuka nilikupromise kwamba nitahakikisha nalinda tabasamu lako lisipotee. Kwa hiyo siku mbili hizi naona kama tabasamu lako limepotea, hauko sawa. Kwa hiyo nafanya hivi kwa sababu ya kurudisha tabasamu lako ambalo limepotea. Kwa hiyo na imani nitaenda, nitarudi salama, nitakupatia hiyo pesa na utakuwa kama zamani.
Lakini hapa nitabaki mwenyewe. Nitakumiss kweli.
Kwa kudeka tena. Sasa unabaki mwenyewe, unataka kubaki na nani tena? Au tumpigie kaka kwa uje ukae naye? Alafu nataka ish. Sio Kuna kitu kimeniingia, si mchanga.
Nini tena?
Hebu
Kuna mambo ya kitoto wewe.
Nilipotea kwenye hisia zako.
Tuzame pole pole katika joto la mioyo yetu.
Hakuna kesho wala jana, ni sasa tu, mimi na wewe. Usiku huu ni wetu milele, mapenzi yetu yamejaa.
Shika taulo ile hapa, eti shati yako nikusaidie kukausha.
bado hatujatambulishana.
Mimi naitwa Isma.
Na mimi naitwa Eliza.
Oh. Basi nitaikumbuka siku niliyokutana na Eliza kwa sababu ya maji.
Karibu nami, usiniache mbali.
Pumzi zako ni dawa ya roho yangu. Usiku huu ni
Unajua raha ambazo unazipata hapa unanifanya nijihisi kama niko Indian. Yaani umeinamisha dunia kabisa yani. Kumbe niko Bongo hapa hapa na mpenzi wangu.
Hata hivyo utanimiss kweli. Unafikiri huko ukienda naye atakuwa anakuchana nywele?
Of course nitakumiss sana. Yaani kwa sababu hakuna mwanamke yote yule ambaye anaweza kanifanyia hivi ambavyo ananifanyia. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafikiria sana nikiondoka nitaishi vipi huko. Unajua wiki ni siku nyingi sana.
Utanimisi kweli? Maana ukishakutana tu kuna mishangazi yako yenye mitako mikubwa, unanisahau.
Mimi sio konde boy. Alafu sikia ngombe kitu. Unajua mimi sipendi watu wa aina hiyo kwa sababu mimi napenda jinsi wewe ulivyo. Yaani muona type yako wewe ndio type ya wanawake ambao mimi nawapenda. Napenda wanawake fulani hivi vipo tabu. Kwa sababu labda nikuibie tu siri. Umeona wanawake wenye matako makubwa, yaani wapogo hivi, yaani au basi tuachane na mambo nisije nikajichanganya bure.
Kumbe unatoka nao wewe.
Hamna bana, nasiega tu story tu.
Wewe haya tu. Hao Waarabu huko waenda wakakuzuzue. Nakwambiaje nitakukata.
Unajua wewe ni zaidi ya Mwarabu kwa sababu huyo Mwarabu atanipa nini ambacho wewe huna. Unajua Diamond yani ameona mbali sana. Yaani tunaweza nikasema yuko mbele ya muda. Yaani muone ile nyimbo aloimba ile changanya tende na maziwa haifiki utamu wako. Sasa utamu ule alikuwa anazungumzia Mondi ni wewe. Kwa hiyo utamu ni wewe hapo sasa, yaani tende, maziwa, asali vote havifikii utamu wako.
Kwani akanitaja jina?
Sio mpaka kutaja kwa sababu unajua Diamond ni msanii mkubwa sana. Like kama akikutaja sijui ni ule utamu anaozungumzia ni wa nani, media zitakuja hapa nje zitajaa hatari. Hey, wewe unampa nini huyo utamu gani, utamu gani? Watakugasgas. Kwa kaamua kutumia mafumbo, kwa kuficha tu. Lakini sasa ule utamu wenyewe ni wewe hapo sasa kama ulikuwa hujui.
Acha mambo yako bwana. Kwanza nimekukumbuka kitu. Kwa hiyo baby, unaondoka hata bila kuonja.
Sasa naachaje kwa mfano? Unataka niende kule nikatamani watu. Kwa hapa nilikuwa navuta vuta hapa muda nishtue kidogo, alafu nikaoge, nije nishenyete kidogo, alafu ndo nijiandae niondoke. Alafu umenikumbusha kwanza, ngoja shenyete kimoja alafu tukaoge.
Mapenzi yetu yamejaa mwanga,
Nishike pole pole, usiniache.
moyo wangu ni wako daima, usiku huu nyota zishuhudie.
Ahadi zetu zisifutike katika sauti ya kunong'ona.
Tumeandika historia ya penzi.
Kiukweli sijawahi kumwagia maji mtu kama hivi.
Labda ilikuwa bahati yangu.
Mbona unanitizama sana?
Kwa sababu sijawahi kuona mwanamke mwenye macho mazuri kama ya kwako.
Au unasema hivyo kwa sababu nimekumwagia maji?
Hapana. Nasema kweli.
Nani? Najua kama bwana wako Kani amesafiri. Na hiyo safari yenyewe nimempangia mimi. Kwa hiyo kilichonileta hapa kwako, nataka tumalize dakika 0. Nipe nimalize, mimi naondoka. Na sitokufuata tena yani, na waacha mnaendelea na maisha yenu. Sawa?
Nishakwambia nampenda sana Kani na siwezi kufanya upuuzi kama huo.
Wewe subiri atoke safari yake tukupe hiyo milioni 1 yako tuache na maisha yetu.
Nisikilize vizuri. Nisikilize kwa umakini. Mimi najielewa. Mpaka namtoa hapa Kani nampangia ukaende kazini. Najitambua vizuri sana. Kwa hiyo nina akili zangu timamu. Naomba unipe kilichonileta hapa. Tumalizane dakika 0. Siwezi kumwambia mtu yoyote yule. Hata Kani mwenyewe siwezi kumwambia. Tumalizane mimi niondoke. Alafu najua mwanaume hela hawezi kuipata. Hela yenyewe kubwa sana hiyo, nilifanya makusudi. Naomba tumalizane chapu mimi niondoke.
Sahau kuhusu hilo. Na siwezi kufanya upuuzi kama huo. Kwa hiyo fanya uondoke.
Nania, ngoja nikwambie kitu. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukulia simple sana eh? Nisikilize kwa umakini. Yaani nataka sasa hivi na ole wako upige kelele ndio utanijua mimi ni nani.
Samahani, unaweza ukafumba macho ili niweze kubadilisha nguo? Maana hapa hivi nilivyokaa naweza nikakusababishia matatizo bure.
Au nitoke tu nje ili ubadilishe kwa utulivu.
Amna, wewe fumba tu macho hapo.
Sawa.
Ah, fumbua macho. Tayari nimeshavaa.
Hata hivyo nadhani nguo yangu imeshakauka. Naweza kuondoka sasa.
Mbona haraka hivyo afu hata hujala, umekuja umekaa muda mrefu kweli yani hapa. Kwani usingesubiri nikupakulie chakula ule kwanza?
Usijali. Nitakula siku nyingine. Na kwa vile nishapafahamu hapa kwako, basi nitakuwa nakuja mara kwa mara. Lakini tangu nije hapa na kuona upo tu peke yako, sijamuona shemeji. Yupo wapi shemeji?
Wewe acha tu, ni stori ndefu.
Ni stori ndefu. Unaweza kunisimulia kidogo kama hautojali?
Kiufupi, yani nilikuwa na mpenzi wangu ambaye tulikuwa tunapendana sana. Nilikuja nikapata dharura, nikaenda kumuona mama yangu alikuwa anaumwa. Baada ya kurudi huku namkuta mpenzi wangu yupo na rafiki yangu, yani tena kwenye chumba changu. Yani niliumia sana kwa kweli. Yani pale ndio chanzo cha kuachana na mpenzi wangu. Yani mpaka leo nachukia wanaume, yani hata siwaamini tena kwa kitendo alichonifanyia mpenzi wangu.
Pole sana Eliza. Lakini kwenye mapenzi hivyo ni vitu vya kawaida sana, huwa vinatokea. Hata mimi mwenyewe hapo unavyoniona nimesalitiwa na mpenzi wangu kama hivyo hivyo. Ametoka na rafiki yangu. Tena mbaya zaidi, ametoka na rafiki yangu nyumbani kwangu mimi. Ya rafiki yangu alikuja nyumbani, akatoka na mpenzi wangu. Yeah, nikawafuma. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida tu. Vipi sasa? Una mpango naye gani labda shemeji?
Mimi naye tushaachana, hatuwezi kurudiana tena.
Inaumiza sana kusikia hivyo. Jamaa ametufanya wanaume wote tuonekane kama hatuna maana. Lakini usijali, naamini ipo siku utampata mtu sahihi atakayeuliwaza moyo wako.
Natamani iwe hivyo. Na nitafurahi sana endapo nikampata huyo mtu atakayenifanya nikasahau machungu yote ya nyuma nilikuwa nimepitia. Kwa sababu sisi wanawake huwa tukipenda tunapenda kweli. Lakini endapo mwanaume akajua unampenda, huwa anatumia madhaifu hayo kukuumiza. Huwa anakuwa hajali sana hisia zako.
Usijali. Ni jambo la kumuomba Mungu tu. Mimi nina imani kwamba utampata. Basi sawa. Acha mimi niende.
Sawa, karibu, mimi nipo. Kuwa huru muda wote unaojisikia wewe. Njoo. Kuwa na amani.
Midomo yako iliponikaribia, nilipotea kwenye hisia zako.
Tuzame pole pole.
Hivi ulisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Isma. Sijasahau jina lako. Unaitwa Eliza.
Vipi, naweza nikapata mawasiliano yako?
Namba yangu ya simu 0622 38 64 49.
Midomo yako iliponikaribia, nilipotea kwenye hisia zako.
Tuzame pole pole katika joto la mioyo yetu.
Hakuna kesho wala jana, ni sasa tu, mimi na wewe.
Kusema kweli sikuwahi kufikiria kama kuna siku nitakuja kukutana na mwanamume mwingine zaidi yangu. Hasa yeye mwanamke ambaye nilikuwa nikikupenda sana na kukuthamini. Na unajua kabisa nilikupatia nafasi ya kipekee sana katika maisha yangu. Kumbe nilikuwa naishi mimi mwenyewe katika hayo mapenzi. Na kitu ambacho kinanuma zaidi, sio kwa sababu nimekukuta na mwanamume mwingine, hapana, bali nilikupenda sana. Pia nilikuamini sana. Sikuwa hata na chembe moja ya mashaka dhidi yako. Ila nashukuru sana Nania. Umenifundisha kitu kikubwa sana ambacho sitokuja kukisahau katika maisha yangu. Umenifundisha kwamba mwanamke unaweza ukampenda zaidi, lakini ipo siku atakuja kukuumiza zaidi. Bila shaka siku yenyewe ndio hii hapa. Nashukuru sana Nania.
Kani! Kani! Kwa nini unanifanyia hivi? Unajua mimi nakupenda. Unafikiri naweza nikakusaliti wewe? Mimi siwezi kutoka na baba, unajua ninavyokupenda, jinsi gani nakupenda mimi, lakini kwa nini unanifanyia hivyo? Nimeondoka nyumbani kwa ajili yako wewe. Lakini nafika hapo unaanza kunigeuka. Kwa nini unanigeuka Kani?
Kiwa mikononi mwako nasahau dunia, mapigo ya moyo wangu yanaimba wimbo wa mapenzi.
Uliponitazama kwa macho ya ahadi,
Nikajua leo sitakuwa peke yangu tena.
Kaka. Kaka. Kaka.
We ni nani? Na kwa nini nipo hapa? Ina maana mimi na wewe tumefanya mapenzi?
Hapana kaka, nilikukuta hapo nje umeanguka. Nikaamua nikulete humu ndani, maana kwako sipajui.
Samahani sana dadangu kama nitakuwa nimekusababishia usumbufu. Vipi sasa kuhusu nguo zangu? Au ulinikuta hivi hivi kama nilivyo?
Hapana, nguo zako nimezifua maana zimechafuka sana.
Na zinatarajia kukauka saa ngapi labda?
Kwa jinsi hali ya hewa ya leo utachelewa kukauka.
Uliniambia utaniambia ukweli. Ni ukweli upi?
Kwanza nisamehe kwa yote yaliyotokea. In short ni hivi, matatizo yalianza ile siku Boka alivyotukuta humu ndani. Kwa sababu Boka anafahamiana sana na kaka. Kwa alivyotukuta aliniambia ataenda kunisema kwa kaka kwa sababu na mahusiano na wewe. Kuona mimi sikutaka hilo litokee. Akaniambia nichague mambo mawili kati ya haya, nitembee naye au nimpe milioni 1. Sasa mimi sikuweza kufanya hivyo. Hata jana ulivyotukuta naye hapa, alikuwa ananiforce nimpe mwili wangu. Ndio maana nilikuwa nakusumbua sana ili nipate hiyo milioni 1 ili nimpelekee, ili aache kunisumbua.
Nani? Yametokea yote hayo na umeshindwa kunishirikisha. Yaani mpaka unaacha napanga safari za kusafiri na kuwa na stress kila siku, siko sawa, kumbe unayafahamu yote na kuniambia mapema. Wakati unajua fika mimi ndo mpenzi wako pekee wako, kuniambia kila kitu ambacho kinakuhusu wewe. Mbona kuniambia mapema Nania? Mpaka umeacha napita katika njia ngumu, njia ya maumivu ambayo imejaa mateso. Kila siku nakuwa na stress dhidi yako na unajua fika nakupenda. Na mara ya mwisho nilivyokuta humu ndani, of course moyo wangu ulipata heartbreak kubwa sana. Nikajikuta moyo wangu unavuja damu sana. Na yote ni kwa sababu yako. Unajua fika nakupenda afu unanifanyia vitu kama hivi. Please, naomba isijirudie tena Nania. Kuna kitu chochote niambie, tusaidiane. Sawa mama?
Sawa, haina shida, sitarudia tena chibaba wangu mzuri.
Ila alichokifanya Boka mimi sijapenda. Kwa sababu mimi ni mwanangu sana. Kwa hiyo hapa kilichobaki mimi ni kumfuata yeye na kumwambia kwamba sijapenda. Kwa hiyo muda huu ninavyoongea inamfuata Boka na kwenda kumwambia kila kitu ambacho kimetokea kwamba sitaki kijirudie tena.
Sawa babe, lakini angalau usipigane. Si unajua tena ulivyo mzuri, sitaki utoke manundu.
Usijali, mimi pia ni mtoto wa kiume. Acha mimi nikazungumze naye. Ila next time usio unafanya hivyo. Na natumaini haitajirudia tena.
Samahani kaka, kwani nimekuwaje mpaka nimekuta kwenye mazingira magumu kama yale?
Mimi nina matatizo dadangu. Mimi nina matatizo ya kupoteza fahamu. Lakini pia pamoja na kupoteza fahamu na mambo yangu pia ya kifamilia yananichanganya sana. Mimi nyumbani pale nina mdogo wangu wa kike ambaye nimeachiwa na wazazi wangu kwa ajili ya kumlea. Maana wazazi wangu mimi wameshafariki wote. Kwa hiyo kinachoendelea pale nyumbani, mdogo wangu mimi ananisumbua sana. Hapa ninavyoongea na wewe, pale nyumbani ameondoka. Anakaribia mwezi sasa nyumbani hajarudi. Ameaga kwamba anaenda kwa shangazi, lakini kwa shangazi hajafika. Shuleni pia haendi. Kwa hiyo hiyo hali ndio imenifanya mimi nipoteze fahamu, kwa sababu tatizo langu la kupoteza fahamu huwa linatokea baada ya kuzidiwa na stress. Kwa hiyo ni hivyo dadangu.
Da, pole sana kakaangu. Kwani nyumbani unaishi na nani?
Mimi nyumbani naishi na dadangu huyo ambaye nimekusimulia hapa saizi. Lakini ana mwezi sasa hayupo nyumbani, kwa hiyo ni kama naishi mwenyewe tu.
Pole sana. Unaonaje kama kuja kuishi hapa? Maanake mimi nakaa peke yangu. Maana hiyo hali yako hutakiwi kuishi mwenyewe.
Unajua Boka, wewe ni mwanangu sana. Tumeshare vitu vingi sana mimi na wewe. Lakini sikutegemea kama kuna siku utakuja kufanya jambo la kipuuzi kama ambalo umelifanya. Sasa umefanya nini kwa Mamkali? Unajua fika yule mama mtu na nisha kutambulisha kwamba huyu Mamkali atini taa mimi naishi. Wewe umeenda kufanya nini kule ndani?
Hivi ndugu yangu, unajua mimi najitambua sana. Najielewa sana. Na sitaki nipigizane kelele na wewe. Nisikilize nikuelekeze. Mimi siwezi kutoka na yule binti. Si unanielewa? Wewe mazingira yangu si unayajua? Kitambo sana nakwambia kani hivyo vitu mimi sifagilii. Wewe nimekutafutia kazi ya kufanya. Umeshindwa kufanya kazi, unawaza wanawake. Baada ya kwenda ukafanya kazi unarudi tena. Nini sasa? Mimi pale nilikuja kwa sababu yako wewe. Nilikufuata kuulizia masuala ya kazi. Vipi? Kani kaenda, ndo binti ananiambia kani kaondoka, na shangaa unarudi umefuata nini? Siku nyingine siwezi kutafutia tena kazi. Huo ni upuuzi. Muda wa kazi fanya kazi, mapenzi uwe muda wa mapenzi.
Boka, sikia nikwambie kitu. Mimi sio mpumbavu kama unavyofikiria. Mimi ni kama mwalimu nakuuliza swali ambalo nalijua. Yaani hajasingizia watu wote, hajakusingizia wewe hapo. Wewe una nini sasa Boka? Na unaweza ukaniambia ulifuata nini ndani mule?
Acha upuuzi mwanangu. Acha ujinga, huo ni upumbavu. Kwani mapenzi yameanza leo? Mapenzi si hapo siku zote? Au ndo mwanamke wa kwanza kumpenda? Yaani mimi na wewe ushikaji kitambo sana, huyo binti hajazaliwa. Leo hii tukorofishane kwa ajili ya mapenzi. Hivi wewe uniamini mimi? Yaani kiasi kwamba mimi nikifika hapo kwako nisikae na huyo mwanamke, wewe ukiniona unadhani mimi naweza nikamtongoza? Wewe si unanijua vizuri. Mimi hizo pigo sifagilia hata kidogo. Siwezi kufagilia mwanangu. Kwa mimi ndo kama ninavyokuelekeza. Sitaki siku nyingine tugombane kwa ajili ya huyo mwanamke. Kwanza mwanamke kitu gani cha ajabu alichokuwa nacho huyo? Sio vitu vyangu, mimi vitu vyangu unavijua matwiga twiga. Sasa mwanamke gani huyo?
Ngoja nikwambie kitu Boka. Unajua mimi nani nimetoka naye mbali sana. Namwamini kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo hawezi kunidanganya katika vitu kama hivi hapa. Sema sikia, mimi sijapenda. Mimi nimekumind kwa hicho ambacho umekifanya. Unless otherwise ukiendelea na tabia zako hizo za kumforce Mamkali, nitakachokufanya ndugu yangu, my dear, tusilaumiane.
Hauko sawa mwanangu. Hauko sawa kiafya na kiakili. Kama una mtaalamu nenda kajiangalie mapema, la sivyo tutakupoteza. Yaani unakaa unawaza kwa ajili ya mwanamke, si nini mwanamke namwamini. Wanawake wanafanya mambo makubwa ya kishenzi ya kijinga, afu unakaa unasema namwamini mwanamke.
Sema sikia nikwambie, mimi sina muda wa kuendelea kupoteza hapa. Nadhani taarifa zimefika.
Ulisema kwamba hapa unaishi mwenyewe. Na inawezekanaje sasa mtoto mdogo kama wewe kuishi kwenye mazingira mazuri kama haya? Au kuna sponsor labda anakuwezesha?
Hapana, hapa ni kwetu. Wazazi wangu wapo Mwanza, mimi nimebaki hapa kwa sababu nasoma chuo.
Sawa. Kuhusu swala lako la mimi kuja kuishi hapa na wewe, Mimi nadhani ngoja kwanza nifikirie vizuri. Nitafikiria kwa makini kabisa, alafu nitakupa jibu. Na inaweza isiwe leo lakini.
Usijali kakaangu. Kama nilivyokuambia, mimi naishi mwenyewe hapa. Usiwe na wasiwasi. Na usinifikirie vibaya kama wanawake wengine. Labda ukajua mimi nadanga. Hapana kakaangu. Wewe jisikie kama upo nyumbani. Muda wote njoo.
Mapigo ya moyo wangu yanaimba wimbo wa mapenzi.
Uliponitazama kwa
Unajua baby, katika hii dunia kuna vitu vinashangaza sana. Hapo unavyoniona nimetoka kuzungumza na Boka. Lakini mwongea naye amekataa kata kata, yani kama mtu ambaye hajui kitu chochote ambacho kimetokea. Unaweza ukaniambia imekaaje?
Mimi nilijua tu lazima atakataa. Kwa hiyo unafikiri mimi baby naweza nikakudanganya?
Hapana. Sina maana hiyo. Mimi nakuamini sana wewe. Pia nakupenda sana. Kwa mimi najua alikuwa katika hali ya kujitetea tu kama mwanaume. Lakini tuachane na hayo. Tuishi kama zamani mpenzi wangu. Sawa?
Sawa, haitajirudia tena. Lakini si umenisamehe?
Ya, mimi nimekusamehe. Lakini labda nikwambie kitu kimoja tu nani. Unajua naishi katika dunia ambayo imejaa maumivu. Yaani hata usiponiumiza wewe hapo nitaumizwa na mtu mwingine tu. Kwa hiyo na ndio maana nimeamua kuishi na wewe peke yako kwa sababu nakupenda na nakuamini pia. Kwa hiyo naomba usitumie advantage ya kuniumizia. Pia sidhani kama itajirudia tena issue kama hiyo.
Sawa babe. Lakini nimekumiss kweli.
Nimekumiss pia mpenzi wangu. Unajua tuna kama siku 3 hivi hatujakiamsha. Kwa hiyo si vyema tukapoteza wakati hapa. Tukiamsha basi.
Tuzame pole pole katika joto la mioyo yetu.
Hakuna kesho wala jana, ni sasa tu. Mimi
Sikia nikwambie Jacobo, nishakwambia sikupendi mimi na mtu wangu. Mbona hupendi kunielewa wewe? Sasa sikia nikwambie, ukiendelea kunifuatilia nitakukomesha. Mbwa wewe. Watu wengine sijui wapoje. Yaani wanaboa kama nini?
Kwani huyo Jacob amefanya nini? Mbona kama unamkaripia kama hivyo?
Tuachane na hayo. Samahani lakini. Vipi una mpenzi?
Hapana. Mimi nipo single tu. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Amna, mimi nimekuuliza tu. Hivi unapenda mwanamke wako awe na sifa zipi? Au awe wa aina gani kwa mfano?
Mimi napenda mwanamke mpambanaji, mwanamke anayejitambua, anayejua thamani yake ni nini. Mimi wasipendi wanawake ambao wanadangadanga. Alafu umemwambia bwana Jacob kwamba una boyfriend. Je, ni kweli unaye boyfriend?
Nikiwa mikononi mwako na
Babe, unaweza kushare pipi na mimi?
Why not? Yeah, naweza kufanya.
Unaweza kweli?
Yeah, mimi naweza kufanya kwa sababu siwezi kufanya hivyo kwa mtu yeyote zaidi yako. Wewe mwenyewe unalijua hilo.
Basi jaribu tuone.
Uliponitazama kwa macho ya ahadi,
nikajua leo sitakuwa peke yangu tena.
Kwambie kitu. Unajua katika dunia hii kuna vingi sana vitamu na kuna vingi sana vyenye ladha, ila sijawahi kufeel ladha ambayo naiona hapa katika hii dunia hii. Sijawahi kuipata sehemu yoyote ile. Of course hii pipi ni tamu sana. It's very sweet heart pipi. I love it.
Umeanza mambo yako. Kwa hiyo unataka kuniambia pipi imenizidi mimi utamu?
Sina maana hiyo. Ila pipi ni tamu. Lakini wewe ni mtamu zaidi. Sasa hivi nimekula ladha ya hii pipi.
Kwa hiyo kilichobaki ni kula ladha yako.
Ah, babe bwana, ngoja nikaoge kwanza.
Okay basi sawa, uwahi kurudi, si unajua muda wa kupata ladha yako sasa hivi.
Basi nisubiri kwanza nikaoge. Alafu nikitoka huko tutamalizana.
Sawa, mimi nakusubiri.
Sikia Nania, naomba usipige kelele. Sawa? Naomba dakika 0 tumalizane niondoke. Naomba mambo yasiwe mengi.
We, sikiliza nikwambie kitu. Nitakupigia kelele za mwizi sasa hivi, naomba utoke mchooni.
Kelele za nini sasa? Basi sikia. Kuna hii hapa 30,000. Shika hii hapa hela. Tumalizane dakika 0 basi mama, shika hii.
Sina haja na pesa yako. Hivi unafikiri hela yako inaweza ikanifanya nitoe mwili wangu mimi? Nitakupigia kelele za mwizi, afu kani yuko ndani, nitamuita.
Nania, usifanye mambo yakawa mengi jamani. Kwani shida iko wapi? Nishakupa hii hapa hela. Maneno yanakuwa mengi na shika basi mama, tumalizane.
Wewe. Kaa.
Basi tulia tulia, sawa. Usipige kelele. Sawa, mimi naondoka. Lakini nisikilize vizuri. Ili jambo halijaishia hapa. Jambo linaendelea kama kawaida. Sawa, usizani nimelinyamazia hili. Utanijua mimi ni nani.
We vipi? Umeniambia unaenda kuoga, afu narudi bila kuoga. Shida nini tena?
Si nimekutana na huyo boka. Yaani mimi naingia tu chooni na yeye anaingia.
Alafu kimetokea nini?
Yaani safari hii sasa hataki hela. Ananiambia nipe 30,000 alafu tuichape hapo hapo. We kuweza.
Ah, hivi Boka ana shida gani lakini? Mbona kana matatizo? Ila sikia, akijaribika kitu. Hapa cha kufanya tufanye trick sawa. Yes, anajifanya mtoto wa mjini, sio zake mjini kitambo. Mjini shule. Sasa sikia. We kubali, sawa. Jifanye kama umekubali. Nenda kaongee naye, mwambie bwana nimekubali kufanya hicho kitu. Sawa. Lakini akikupatia 30,000 tu, mimi nakupromise nitakuwa siko mbali. Na mimi nitatokea, alafu tutachukua hiyo hela then tutaondoka.
We, huo mchezo unaotaka kucheza ni hatari. We, mimi naogopa.
Sawa baby, najua ni hatari, lakini trust me, mimi nitakuwa maeneo yale yale. Yaani hapa tunatoka mguu wangu, mguu wako, mguu B, mguu C mpaka pale. Lakini kabla hamjafika eneo la tukio mimi nitakuwa kwa mbali kidogo, sawa. Ukiingia akishakupatia ile pesa mimi naingia. Naichukua ile pesa then tunakuwa tushapiga mshindo wetu wa maana.
Ukichelewa kwa mfano na ndo nikalala naye.
Trust me baby, usijali sawa. Wewe niamini mimi. Wewe nenda. Kazungumze naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani mimi niuze mwili wangu kwa 30,000 kweli?
Sawa, najua huwezi kuuza mwili wako kwa 30. Pia najua unanipenda sana. Lakini kumbuka hii ni tricky. Sawa, wewe ukifika tu mimi nimefika. Kwa cha kufanya wewe nenda kaongee naye, sawa?
Basi sawa, lakini usichelewe kwenye mpango.
Sawa, mimi sitochelewa. Kwa hiyo nenda basi.
Haya, poa.
Niambie Nania, nakusikiliza.
Nimekaa nimefikiria, nimeona bora nikubali ombi lako. Lakini nilikuwa nataka twende sehemu yenye kificho. Sitaki mtu yeyote ajue.
Sawa, nimekuelewa. Lakini una uhakika hicho unachokisema kweli? Haujashawishiwa na mtu yoyote?
Hamna aliyenishauri. Nimejishauri mwenyewe. Kwa hiyo niko serious na hichi kitu ninachotaka kukifanya.
Sawa, vizuri sana. Nashukuru kwa kunielewa. Sasa naomba tukutane pale Miembeni mida ya saa 11. Sawa eh? Naomba usivuke huo muda, make ndo nitakuwa free kwa wakati huo. Tukutane saa 11 pale Miembeni. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, haina shida. Sasa sikia, nishaongea na wewe boy huko. Kaniambia mida ya fulani hivi ya saa 11 niende Miembeni. Kwa hiyo fanya juu chini. Mimi sitaki kuliwa. Si unajua ninavyokupenda. Kwa hiyo mimi nikikusaliti naona sijisikii vizuri. Kwa hiyo fanya juu chini uwahi baby wangu, sawa?
Ah, okay sawa. Kama tulivyopanga. Wewe unafika pale dakika kadhaa mimi natokea nyuma kama steering. Sawa, kama Arnold Schwarzenegger nikifika pale sina cha kuchelewesha. Kwa hiyo ukifika tu first of all ni hela. Ukishachukua ile hela mimi natokea. Lakini usije ukanogewa. Usije kakushika ukalegea mzee, tutagombana.
Haina noma. Lakini fanya juu chini na kusisitiza. 30,000 sije kanitoa mwili wangu bure.
Basi nadhani mida hii kama sasa hivi kama saa 11 nadhani mida ndio inakaribia. Kwa hiyo tujiandae tusepe.
Uliponitazama kwa macho ya ahadi,
Nikajua leo sitakuwa peke yangu tena.
Nani ya kipenzi? Karibu. Karibu sana. Njoo basi nisogelee mama. Nisogelee.
Maokoto kwanza, mambo mengine baadaye.
Sawa. Usijali. Ndio jambo la kawaida sana. Sasa shika hii hela yako. Nadhani tumalizane dakika 0. Sawa mama? Shika. Sogelee basi.
Usizoee. Na hapa tukifanya hichi kitu, usiende kutangaza kwa mtu yoyote. Ndio itakuwa mwanzo na mwisho.
Sawa, wewe si unaniamini mimi? Kila kitu kipo sawa mama, wala usijali. Nikimaliza sitorudia tena yani. Sawa? Nipe basi mkono kipenzi. Sawa, sogelee.
Ama kweli ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Pia ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Si ni wewe Boka jana tu nimetoka kukuambia kinaendelea nini kati yako wewe na Mamkali ukanijibu vipi? Umeniambia kwamba hujui kitu chochote ambacho kinaendelea. Unaweza kuniambia unafanya nini hapa?
Nani? Huu ni mchezo gani mnaonichezea? Ina maana nyote mlikuwa mnajua kinachoendelea. Kwa nini mnanifanyia hivi lakini?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mapenzi ambayo unaleta wewe ni mapenzi ya 1980 huko. Ni mapenzi ambayo yalipitwa na wakati. Watu hawafosi hisia ndugu yangu. Mapenzi hayafosiwi. Tafuta pesa. Mapenzi yapo.
Sikia nikwambie Kani, nisikilize kwa umakini. Yaani haunitisha unisumbui. Usidhani unavyopiga hivyo kelele ukazani unanimudu. Sikia nikwambie. Hivi unani si mdogo wake na Isma? Na Isma alivyokuwa mshikaji wako sana. Hivi unadhani Isma akijua unani yupo kwako atajisikiaje? Isma anahangaika anamtafuta huyo mtoto. Na yupo kwako umerelax wala labda pressure. Sasa nisikize vizuri. Naomba usinipigie kelele. Na uwezo wa kumfuata Isma huko nyumbani kwao. Hata nikamfuata shangazi yake huko Mabwepande, tukaja hapa nyumbani kwenu tukaleta timbwili.
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani wewe unamtishia mtu mkubwa nyau. Mimi siogopi dudu wala mende. Kaseme popote, katangaze popote, na mchumba ndo naondoka naye.
Au kumwenzako mimi naogopa. Tangia nizaliwe sijawahi kufanya.
Huo ni uoga wako tu Fatuma. Yaani mtoto mzuri kama wewe unaachaje kutokufanya yani kwa mfano yani. Au mimi sikuvutii nini? Sikia. Nipe bwana. Eh? Ba muda mrefu nakubembeleza tu hapa afu hutaki kufungua moyo wako. Nipe bwana, niburudike.
Kwanza mamangu amenikataza. Ameniambia nikifanya siku ya kwanza nitaumia.
Sasa sikiliza. Kwa mfano wewe mama wako huyo aliyekukataza angekuwa yeye hajawahi kufanya, wewe ungezaliwa? Achana na habari za mama kukukataza bwana. Ushakuwa mtu mzima. Fungua moyo wako, nipe bwana. Nipatie nafsi yangu isiuzike. Mtoto mzuri kama wewe, mweupe, una tako, una macho mazuri, una nywele hizo zime, yani mimi umenimaliza hapa. Nipe bwana.
Sawa, nimekuelewa. Hiyo tutafanya siku nyingine.
Hapana bwana Fatuma. Yaani umefika mpaka hapa eneo la tukio afu unashindwa kufungua moyo wako kweli? Mimi sio nakupenda bwana. Eh? Naomba basi.
Sawa basi. Ngoja nikabadilishe nguo.
Ah, ina maana umenielewa eh? Basi sawa. Kabadilishe.
Nimeenjoy sana kwa kweli. Nimeenjoy sana. Yaani ulikula 30,000 yangu, lakini umelipa kwa design hiyo. Sema unajua wewe mtoto ni mtamu sana. Wewe ni mtamu. Yaani tangia nizaliwe sijawahi kupata kitu kama hiki. Nimefurahi sana, nimeenjoy. Sawa, wewe utanisamehe kwa situation iliyotokea. Lakini una vitu vizuri sana, yani nimefurahi, nimejisikia vizuri. Nimeenjoy yani. Da. Kumbe ndugu wangu Kani anafaidi vitu kiasi hiki yani, na hatuambiani. Leo ndo nimejionea kwa kweli. Nimefurahi sana nani. Wewe ndo na vitu vyangu sasa. Naomba uwe mwendelezo. Sawa? Nimefurahi sana. Yaani ukikubali kuendelea kuwa na mimi, utapata vitu vizuri zaidi ya hivi. Sawa? Utaenjoy, utajisikia vizuri. Nimefurahi sana nani. Lakini nisikize vizuri. Ole wako mwambie mtu yote kuhusu hiki kilichotokea hapa. Nani utanichukia? Sipendi na sitaki. Naomba lishie humu ndani. Sawa? Wewe endelea kuwa na mimi, tuendelee kuenjoy kama hivi. Tuendelee kula starehe zetu na maisha yetu. Achana naye tu boya huyo mmoja hapa. Ana nini cha kukupa sasa na kuzeesha? Ona sura yako kwanza alivyokutengeneza. Wewe njoo kwangu mimi mchezi nikutengenezee maisha. Sawa? Naomba ibaki kuwa siri yako, usimwambie mtu yoyote yule. Funga huo mdomo wako.
Umekalisha maneno tu. Mtu mwenyewe huwezi shughuli. Una hema tu. Na kuchukia wewe.
Nani, usiseme hivyo bwana. Usiseme hivyo. Mimi nimekamilika. Kwa hiyo show nilokupelekea hapa, hujue kupata sehemu yote ile. Sawa? Endelea kuwa na mimi, utapata vitu vizuri zaidi ya hivi. Nakupenda sana nani. Sawa, usiseme hivyo bwana. Na ibaki kuwa siri yako, usimwambie mtu yoyote. Ni promise nani.
Mtazame kwanza. Mwanaume mwenyewe umekaa una hema hema, una lolote. Mpaka mpenzi wangu kani anakuzidi. Kwenda zako.
Tayari umeshabadilisha nguo. Kitanda kipo kwa ajili yetu hiki. Lala basi tukiwashe, au unasemaje?
Kama zako mimi naogopa.
Ah bwana, unaogopa nini sasa? Mbona unakuwa kama mtoto? Yaani mtu mzima kama wewe kweli unaogopa vitu kama hivi vya kawaida kabisa? Sikia bwana Fatuma. Lala bwana, tukimwage hapo. Hivi ni vitu vya kawaida tu bwana, usiogope. Eh? Kitanda hiki kipo kwa ajili yetu. Alafu mimi mwenyewe kidogo tu, yani kidogo tu, yani kidogo tu, angalia yani kidogo tu, yani kifanya yani baba kidogo natoa yani.
Mimi sitaki, mimi naogopa. Naijua hiyo.
Ah we. Hii haujui wewe, eh? Hebu niangalie kwanza. Ninachotaka kukifanya yani ni kukufundisha wewe jinsi ulimwengu ulivyo. Eh? Jinsi ulimwengu wa mahaba, jinsi unavyofanania yani. Umeona bwana? Lala mama, eh? Unajua wewe mtoto mzuri, mimi mwenyewe natamani. Sikia Fatuma. Fatuma, hebu nisikilize basi. Sikia kwanza. Usifanye hivyo bwana.
Nikiwa mikononi mwako nasahau dunia.
Babe, ni muda mrefu sasa umepita ukiwa katika hali hiyo. Ni mtu ambaye hauna furaha. Kama kuna kitu kimekusumbua, unaweza kuniambia una shida gani?
Mimi niko sawa. Usiwe na wasiwasi na mimi.
Nani ya? Sikia nikwambie kitu mpenzi wangu. Mpaka leo ina maana hujanizoea tu. Mimi tumeishi muda mrefu sana. Nikimaanisha lako la kwangu, langu pia la kwako. Sasa haina haja ya kunificha. Wewe nieleze kinakusumbua nini? Mimi nitakusaidia.
Mimi niko sawa, usiwe na wasiwasi na mimi. Ningekuwa na shida ningekwambia.
Unajua naumia sana babe. Pia sipendi kukuona katika hali hiyo hapo. Kwa sababu machozi yako yananifanya niwe katika huzuni pia. Tafadhali, nipo hapo kwa sababu yako. Najua kabisa unaumia. Pia najua kabisa unapitia nyakati ngumu. Usijione mnyonge wala usiwe mpweke. Na hata kama ikitokea dunia imekutelekeza au imekupa mgongo, basi nakupromise sitakuacha milele na milele na milele. Tutakuwa wote kama nilivyokupromise mara ya kwanza. Tutaishi wote katika shida na raha. Kwenye raha tupo wote, basi hata katika shida hizi ambazo unapitia, naomba nishirikishe tupitie wote. Sawa mpenzi wangu? Naomba uniambie. Kuna shida gani?
Mimi niko sawa. Usiwe na mashaka na mimi. Wewe kuwa na amani.
Najua kabisa unapitia maumivu mengi na makali sana. Laiti kama ningekuwa na uwezo basi ningechukua maumivu yako yote ndani ya moyo wako, alafu nikaweka katika moyo wangu mimi, ili tu niweze kupata ile tabasamu lako ambalo limepotea. Kwa sababu sijakuzoea hivyo Nania. Nimekuzoea mtu wa furaha, nimekuzoea ni mtu ambaye uko happy muda wote. Lakini ukiwa katika situation hiyo, mimi pia sina amani. Tafadhali naomba uniambie Nania.
Hamna, wewe ondoa hofu. Mimi niko sawa.
Okay, sawa. Kama umeniaminisha uko sawa, it's okay. Tabasamu basi nijue kama nani yangu ni yule yule. Tabasamu basi.
Fatuma, mbona kama hivyo sasa? Ina maana maumivu bado hayajapungua tu? Acha mambo yako bwana, usiwe kama mtoto, hebu nyamaza hapo.
Nilikwambia mimi naumia, hata unielewi. Ona sasa umeniumiza.
Sasa umesikia? Yaani hapo wewe ndio umeshakuwa mtu mzima sasa. Umeona? Na hapo ndio ushakuwa mdada yani. Yaani hapo yani imepenya mpaka kunako yani. Yaani ilikokuwa inatakiwa kufika imefika yani. Au vipi bwana? Umesikia? Yaani hapo tukirudia tena hapo saizi maumivu yote yanapotea. Umeona bwana? Hebu njoo turudie kama vipi.
Mama akija kujua je? Ona sasa ushaniharibia usichana wangu.
Wewe sijakuharibia usichana. Sema nimekukuza umekuwa mkubwa. Alafu habari za mama kujua, nani atakayemwambia bwana? Kwani wewe utamwambia mamako kwamba umefanya? Eh? Au mamako yeye huwa anakukagua labda hivyo nini, anapitishaga mkono hapo anaangalia. Sikiliza bwana, sio kama hivyo. Hebu njoo hapa tuendelee bwana Fatuma. Unajua mimi nakupenda sana yani. Alafu malengo yangu sasa nataka wewe mimi nikuoe yani. Uwe mke wangu kabisa wa ndoa yani. Sina lengo la kukuchezea. Umeona bwana? Sina lengo la kukuchezea. Nataka yani ukae ndani, uwe mama watoto wangu. Au unanionaje? Au mimi sijakuvutia nini? Eh? Sio kama hivyo bwana. Hebu njoo mpenzi.
Aku mimi sitaki. Na sitakuja tena kwako hapa. Maana sasa ushaniharibia usichana wangu.
Sio kama hivyo bwana. Sasa unafanya hivyo unanifanya mimi nitumie nguvu kitu ambacho mimi sikitaki. Nimekwambia njoo hapa tuendelee, tukiendelea hapa maumivu yote yatapungua hayo. Hebu njoo bwana.
Uliponitazama kwa macho ya ahadi.
Uliniambia upo sawa.
Lakini the way muda unavyozidi kwenda na kuona kabisa hauko sawa. Na hutaki kuniambia kinakusumbua nini. Hebu niambie una shida gani? Be honest, usinifiche chochote kile.
Ni kweli mimi siko sawa. Nilikutana na Boka. Boka amenibaka.
Amekubaka? Ilikuwaje mpaka amekubaka?
Nilikuwa natokea kwa rafiki yangu Chitra. Nikakutana naye njiani. Alinibeba kwa nguvu na kunipeleka kwenye jumba bovu. Alinilazimisha sana, lakini nilijitahidi kutoka kwenye huo mtego wake, lakini nilishindwa. Mimi ni mtoto wa kike, siwezi kugombana na huyo mwanaume. Nilipambana sana mpenzi, niamini. Maji yameshamwagika, hayawezi tena kuzoleka. Nisamehe sana. Ilikuwa sio dhamira yangu, amenibeba kwa nguvu. Haki ya Mungu tena, naomba unisamehe mpenzi, usinikasirikie. Ilikuwa sio dhamira yangu mimi.
Hivi huyu Boka ana shida gani na maisha yangu lakini? Mbona anapenda kukaa mbele yangu sana? Ila sisi ni people. Atalipia kwa hichi alichokifanya. Nilimwamini sana kama mshikaji wangu. Nilimwamini sana kama ndugu yangu. Kweli nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Boka hakupaswa kabisa kunifanyia vitu hivi ambavyo anavifanya, kwa sababu nilimwamini zaidi ya ndugu. Kumbe haya ndo malipo yake leo. Ila usijali, kwa hichi alichokifanya atakilipia. Mimi sio Boka kama anavyonifikiria. Sasa sikia, mimi naondoka. Nitakacho kwenda kumfanyia huyo Boka, yeye na familia yake hawatokaa sahau maishani mwao.
We Kani, wewe Kani, hebu rudi jamani, uko unaenda kufanya nini wewe jamani? Mungu wangu mimi.